Assalamu alaikum na karibu tena kwenye kipindi cha Tukikuze Kiswahili. Katika kipindi cha leo tunaangazia tamthilia Bembea ya Maisha. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Kukosa kwa namna yoyote ni umaskini. Mtu huwa maskini wa asichokuwa nacho. A. Weka dondoo hili katika muktadha wake. Alama ni 4. Haya ni maneno ya Sara, anamwambia Asna, wako nyumbani kwa Asna. Ni wakati Asna anasema watoto wa Dina walikuwa maskini. Sara anaeleza kuwa awali alikuwa maskini wa kukosa watoto. Swali la ba. Tambua maudhui katika dondoo hili. Maudhui yanayojitokeza katika hili dondoo ni maudhui ya umaskini. Kwa mfano anaposema kuwa kukosa ni umaskini, yadhihirisha kuwa kuna umaskini. Swali la cha. Fafanua aina za umaskini kama zinavyojitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Alama ni 14. Kwa hivyo tuna aina mbalimbali za umaskini katika tamthilia hii. Kwanza, familia ya Dina ni maskini. Kiwa anasema kuwa angekuwa mamake ndiye mgonjwa, hajui angeshika mti upi. Kwa hivyo hapo kuna umaskini wa fedha. Kuna umaskini wa chumba. Tunaelezwa kuwa chumba cha Asna kinadhihirisha umaskini. Chumba hiki ni kidogo. Kuna umaskini wa mrithi. Tunaona kuwa Yona na Sara hawana mtoto wa kiume anayedhaniwa kuwa ndiye anayefaa kuwa mrithi. Ndio maana watu wanauliza nani atakayerithi mali ya Yona na Sara. Kuna umaskini wa watoto. Mwanzoni mwa ndoa ya Yona na Sara wanakosa mtoto, jambo linalowafanya watu kuwasema, wanawasema sana kwa kuwa wamekawia kupata watoto. Kwa hivyo kuna umaskini wa watoto. Umaskini wa maendeleo, tunaona kuwa hospitali za kijijini zina umaskini. Tunaelezwa kuwa hali yake ni duni mno. Kwa mfano, vitanda ambavyo havina shiti, shiti zikipatikana tunaona kuwa shiti zenyewe pia ni chafu, mazingira yenyewe tu ni machafu na kadhalika. Kwa hivyo hapo kuna umaskini wa maendeleo. Umaskini wa afya bora. Sara ni mgonjwa, hana afya bora, anaugua ugonjwa wa moyo. Kwa hivyo tunaweza kusema kuwa ana umaskini wa afya bora. Kuna umaskini wa chakula. Kiwa anasema kuwa tumbo lake limefanya mazoea ya kukosa chakula, kusema tunafaa kujifunza kufunga masozo hapo. Sara aliwalea wanawe kwa mchicha pia. Huo ni umaskini wa chakula. Umaskini wa ardhi. Kiwa anasema kuwa hakuna ardhi ya kulima na kuzalisha chakula. Umaskini wa mvua. Kiwa anasema kuwa hakuna mvua, kwamba mvua imefanya ugeni. Pia kuna umaskini wa kawi. Sara anatumia kuni bichi kupika. Tunaona kuwa kuni zenyewe zina moshi mwingi. Umaskini wa huduma. Hospitali za kijijini hazina huduma bora, ni kama seli. Na pia kuna umaskini wa karo. Yona analalamika kuwa kulipia wanawe karo kulimlemea na ulikuwa ni mzigo mkubwa kwake. Tuongeze mifano zaidi ya aina za umaskini kama zinavyojitokeza katika tamthilia yetu.